Kulingana na wewe, kwa experience yako, kwa kile ambacho kilitokea, of course akiwa kitu kizuri, labda wewe kuachana na mzazi mwenzako na vitu kama hivyo, lakini unaweza sema pia ilikuja ikafungua vitu vingine vizuri zaidi mbele yako.
Yes. Yeah. Yeah. Kabisa.
Yeah.
You know, sometimes for there kuna hii ni msemo, pole sana na changanya kizungu sana kwa
Twende nalo.
Ipo sawa kabisa.
Inakubalika.
sasa.
Yes.
Okay. For there to be elevation there must be separation.
Mhm.
Mhm.
Sometimes rejection is God's protection and direction.
Mhm.
Unaweza kuwa wewe mwenyewe unapigania kitu, lakini Mungu akikuangalia anaangalia mbele yako. Maybe hataki success yako ukuwe na huyo mtu.
Mhm.
Na unajaribu ku protect your relationship yako, you are the fixer all the time, you're trying to save your marriage.
Mhm.
Lakini kwa ukweli Mungu akikuangalia hivi anaona pana, kuna milango naenda kufungua na nataka uende peke yako, ama nimekuwekea mtu mwingine better.
Mhm. Yeah.
Na when God anakupatia success, anatakanga akupitishie through pain na hiyo struggle.
Mhm. Mhm.
Pain is not punishment, inakuwaga training.
Mhm.
Kuna msemo inasema if you cannot handle stress, you can't handle success.
Yeah.
So hiyo ni kama changamoto ya kwanza kabla sasa ufike.
Mhm.
Sasa unaona mtu kama mimi, kama wimbo yenye nimefanya nimekuja kulaunch leo inaitwa Chosen One.
Yeah. Yeah.
Mhm.
Hiyo wimbo niliandika kwa sababu kuna watu fulani kwa hii dunia, they are one of the chosen ones.
Yeah.
And if you are one of the chosen ones, unafeelingi calling yako ni kubwa kukuliko hata wewe mwenyewe.
Mhm.
And that's why watu kama sisi tunapitia vitu makubwa, you can even unapitia moto, changamoto, yani unapitishwa kwa moto.
Changamoto. Unashindwa, hey, why me?
Why me?
Yes.
Mhm.
Unaenda kufanya kitu unadhani you've gotten it right.
Mm.
Unaona sasa hapa nimepenya, ndio hiyo breakthrough.
True.
Lakini something tragic happens. So it is like it is, unajua kila kitu kwa hii dunia ni spiritual.
Mhm.
Yeah.
Before anything ifanyike kwa in the physical realm, lazima vita ipiganiwe pale kwa anga.
Yeah.
Kuna verse kwa Bible iko Ephesians inasema, for we fight not against flesh and blood, but evil and principalities in high places.
Mhm. Mm. Amen.
Kabla ukuje upigwe vita yako, tuseme kama ni ya ndoa ama wewe ni mgonjwa ama maybe unasingiziwa ukiwa kazini, changamoto tu ya maisha, hiyo vita ilipigwa tayari kwa kiroho.
Yeah. Mm.
So that's why you must have unafaa kwenda the armor of God. You have to be good with God first, akuprotect.
Yeah.
Ukitembea unatembea na Mungu, so that ile wakati shetani anakuja kukuattack anapata kuna veil, kuna kinga ya Mungu.
Mhm.
Sasa unapata sisi hatukuwa nayo kitambo nini vitu kaa hizo.
Yeah. Aha. Stamina, ulikuja ukajipata sasa umeingia deep hata kwa ngoma umesema fegi sijui kwenye kate nini,
Mhm.
Whiskey.
Whiskey.
whisky kwa hiyo dustbin yako ni whisky.
Mhm.
Ukuja ukajipata umeingia sasa kwenye ulevi.
Niliingia kwenye ulevi. Unajua sometimes you have to self medicate cause unajua
Hii time bado umerudi sasa kwa mother.
nimerudi kwa mother vifiti sana.
Unaishi home.
Mhm.
Hawezi chapa shawa, mimi nakwambia.
Mm.
Kukula.
Mhm.
Hawezi kula.
Aha.
Haulali usiku unakuwa na insomnia.
Mhm.
Sometimes you have hallucinations.
Mm.
Unajua whenever, unajua watu husemanga depression but they have not been clinically diagnosed.
Mhm.
Haujaenda kwa daktari akakwambia kuna depression. Mimi yangu sasa nilikuwa diagnosed. Niliambiwa ni aje? Wewe place umefika sasa unaweza kuwa wazimu.
Oh.
Can you just tone down? Ilifika mahali nikaanza ku nosebleed. Ni kama nilikuwa na brain hemorrhage, nikaanza ku nosebleed ile damu kutoka mapua ile uji uji.
Mm. Mhm.
And that is when my doctor, huyo doctor nilienda kumwona akaniambia be easy on yourself.
Mhm.
Mm.
You are someone who's gifted. Wewe ni mtu unaweza kuja ubadilishe watu na kitu na sikuwa najua wakati.
Mhm.
Alikuwa ameenda akaangalia nyimbo zangu kwa YouTube akaniambia we ni mtu Mungu anataka kutumia.
Yeah.
Mbona unataka kutuacha mapema?
Mhm.
Mhm.
That was after 1 year. Nikajiambia, you know what? I'm going to fight for my kids.
Yeah.
And that is when nika embark on the journey, nikaenda kufightia watoto wangu, kufightia custody yao.
Mm.
Juu akili sasa irudi sawa.
Unajua hii ndio time pia unajipataga hii ndio time unajipataga, kuna baadhi ya watu watasimama na wewe, kuna baadhi ya watu watasema
Kwa pombe.
Mm. Kuna marafiki hata wataacha kukuongelesha.
huyu, kuna baadhi ya watu watakutoka.
Mm.
Kwako ilikuwaje that time?
Ilikuwa noma sana kwa sababu unaona wale watu walikuwa marafiki zangu.
Mhm.
First of all walisema huyu jamaa alikuwa anaturingia na familia yake, huyu jamaa alikuwa anajiona yeye ni nani, sasa yeye amerudi hadi amerudi kwa mamake mzazi. Huyu ameisha.
Mm.
And then those people unapata mtu anakuambia don't worry, things are gonna be okay.
Mm.
Nilikam kulearn later on, people want you to do good but not better than them.
True.
Ile siku nilikuja nikakuja nikachukua broken pieces zangu na then nika rise from the ashes.
Mm.
Si watu wote walifurahia. Even people were close to me.
Mhm.
Kumbe walikuwa wanataka nibaki hapo chini. Marafiki nao wakaendelea kusambaza wakaanza kusambaza, oh, umesikia ile kitu ilifanikia Stamina, huyu ameisha.
Mm.
Nakumbuka hata nilikuwa napitana na mtu kwa barabara, Yani they cannot recognize me cause nilikonda kabisa.
Yeah, kuna cheki baadhi ya picha zako nini?
Ulicheki?
Yeah, bro.
Sasa nilikonda mpaka watu wakaanza kusema nimekanyaga waya, niko na kamdudu.
Aha. Yeah.
Sasa hiyo ndio ilikuwaga sasa wana spread sasa.
Oh.
Yeah.
I lost hope, I gave up on myself, self-esteem zero, self-confidence zero. Nikasema sasa mi nimeisha, the only solution, let me just die by alcohol. Inaitwaga slow suicide. I will take alcohol na inimaliza, watasema ngoja huyu chali alikuwa mlevi akadai maybe kama mbaya mbaya.
Kama mbaya mbaya.
I'd given up.
Shao.
We.
So nilikuwa nakunywa pombe, nilikuwa naamka asubuhi naingia pale kwa Wines and Spirit ama kama ni kwa club na kata maji. Na sio ukuli lunch, maybe umetoka kwa umedishi breakfast peke yake.
Sasa tena hadi jioni.
Wewe ngapi nyinyi mko ngapi kwenu Stamina?
Sisi tulikuwa watano.
Watano. Wewe ngapi kwenu?
Mimi ni wanne.
Wanne. Mandugu hapo wanasemaje? Wanaona ndugu yetu kama amepoteza.
Ah. Wacha nikuambie kuna decisions zingine kwa life, kuna inafika point fulani kwa life you have to save yourself. Walifanya kila kitu. I cannot blame my family. Kama nikukalisha chini, kama ni kukalishwa chini.
Yeah, they came through.
I've been raised in a Christian setup.
Yeah.
My father ni mtu alikuwaga minister, alikuwa reverend, unaona?
Yeah. Uh-huh.
My mother pia bado yeye ni kama reverend pia. Unaona sasa, yani siwezi sema ati kuna mahali ati walienda pabaya, wakini raise they never
Oh, ati walifail kama wazazi.
Yeah.
failed.
Yeah.
It was just that unajua kuna sometimes kuna unaka, kwa hii wimbo nimesema even the strong saa zingine wanaumia yani.
Yeah, so.
Hata unajua mimi ni ule mtu akiniona anaona huyu msee ako fiti.
Ako sawa.
Ako fiti huyu msee, hakuna, huyu msee ni mwanaume, lakini kuna time fulani there is a blow that comes ina kuhumble, unaisha kabisa. And sasa because watu wamezoea ukikuwa strong, no one checks on you.
Wanajua tu wako sawa.
Anajua Stamina ako sawa, huyu ni ule ni mwamba.
Kulingana na wewe, kwa experience yako, kwa kile ambacho kilitokea, la of course haikuwa kitu kizuri, labda wewe kuachana na mzazi mwenzako na vitu kama hivyo, lakini unaweza sema pia ilikuja ikafungua vitu vingine vizuri zaidi mbele yako.
Yes. Yeah. Yeah. Kabisa.
Yeah.
You know sometimes for that kuna hii ni msemo, pole sana na changanya kizungu sana kwa
Ipo sawa kabisa.
Twende nalo. Inakubalika.
sasa.
Yes.
Okay. For there to be elevation, there must be separation. Sometimes rejection is God's protection and direction. Unaweza kuwa wewe mwenyewe unapigania kitu, lakini Mungu akikuangalia anaangalia mbele yako. Maybe hataki success yako ukuwe na huyo mtu. Na unajaribu ku protect your relationship yako, you are the fixer all the time, you're trying to save your marriage. Lakini kwa ukweli Mungu akikuangalia hivi anaona pana, kuna milango naenda kufungua na nataka uende peke yako, ama nimekuwekea mtu mwingine better.
Yeah.
Na when God anakupatia success, anatakanga akupitishie through pain na hiyo struggle. Pain is not punishment, inakuwaga training. Kuna msemo inasema if you cannot handle stress, you can't handle success.
Yeah.
So hiyo ni kama changamoto ya kwanza kabla sasa ufike. Sasa unaona mtu kama mimi, kama wimbo yenye nimefanya nimekuja kulaunch leo inaitwa Chosen One.
Yeah. Yeah.
Hiyo wimbo niliandika kwa sababu kuna watu fulani kwa hii dunia, they are one of the chosen ones.
Yeah.
And if you are one of the chosen ones, unafeelingi calling yako ni kubwa kukuliko hata wewe mwenyewe. And that's why watu kama sisi tunapitia vitu makubwa, you can even unapitia moto, changamoto, yani unapitishwa kwa moto.
Changamoto. Nashindwa, hey, why me?
Why me?
Yes.
Unaenda kufanya kitu, unadhani you've gotten it right. Unaona, sasa hapa nimepenya, ndio hiyo breakthrough.
True.
Lakini something tragic happens. So it is like, it is, unajua kila kitu kwa hii dunia ni spiritual.
Yeah.
Before anything ifanyike kwa in the physical realm, lazima vita ipiganiwe pale kwa anga.
Yeah.
Kuna verse kwa Bible iko Ephesians inasema, for we fight not against flesh and blood, but evil and principalities in high places. Kabla ukuje upigwe vita yako, tuseme kama ni ya ndoa ama wewe ni mgonjwa ama maybe unasingiziwa ukiwa kazini, changamoto tu ya maisha, hiyo vita ilipigwa tayari kwa kiroho.
Amen. Yeah.
So that's why you must have unafaa kwenda the armor of God. You have to be good with God first, akuprotect.
Yeah.
Ukitembea unatembea na Mungu, so that ile wakati shetani anakuja kukuattack anapata kuna veil, kuna kinga ya Mungu. Sasa unapata sisi hatukuwa nayo kitambo nini vitu kaa hizo.
Yeah.
Ona mambo na mapenzi lingiliaje?
Mapenzi, stories za maadvice nini nini.
Advice relationship pale.
Okay, anyway. I have a long story.
Useme ukweli.
Hata siwezi kudanganya. Sasa hii niko hapa hivi niko fiti.
Uh-huh.
Ehe.
So I underwent kitu inaitwa divorce.
Uh-huh.
Divorce.
So kulikuwa na separation. By the way, I have two adorable kids, Travis and Nyla.
Wow.
Amazing.
Big up yourselves.
Wow.
Yeah.
My son is 14 years old, my daughter ako 9.
Big shout out.
Wananipenda sana. I'm a single dad.
Oh.
Yes. So after undergoing your story ya divorce, That is when nilikuwa na I underwent depression, by the way.
You're a single dad, inamaanisha kuwa unaishi na watoto wako mwenyewe ama unaishi?
Yeah, my kids, they're staying with my mom. I'm staying alone, but I'm catering for my kids
Oh, wewe ndio
Oh.
and everything.
unaangalia watoto wako. Aha, nice.
Yeah, so mimi ndo na take care of everything.
Mhm.
So since nilipitia hiyo depression, after kila kitu ilifanyika, I lost everything. Basically, my car got auctioned, my businesses got shut down, biashara zangu zote, kila kitu ilianguka.
Baada ya wewe kuachana na mwenzako.
Vizuri sana. So ile depression nini, unajua kuna kwa na trauma mtu pitia after divorce.
Yeah. Aha.
I wasn't prepared for it.
Aha.
Mhm.
Sikuwa niko prepared. Then after it, kitu ilifanyika ni I went to stay back with my mother.
Rudi kwa mama.
Yes.
Aha.
Okay.
Mid 30s nirudi kuishi na wazazi wangu.
Mhm.
Mhm.
What happened, bro?
It was that bad.
Sasa huwezi lipa rent, hauna kitu yoyote.
Yeah.
So I was lucky, at least my mother angeweza kuni house.
Yeah.
So during your process ya kuishi pale, unahurumiwa hurumiwa hapo, wamadhe wakikuja machama wanasema, "Usijali kijana wangu, maisha
Kila kitu
Kwani
kila
kitakuwa sawa.
hivi nikuulize.
kitu itakuwa sawa."
Tunataka tumjue Stamina vizuri. Stamina ametokea wapi?
Stamina Gusto anatokea palipo napoishi ama?
Labda mtaani, unajua kuna mtu anakuambia mimi nawakilisha namba 8, mimi nawakilisha 1960. Stamina anawakilisha wapi?
Sasa mimi ni mzaliwa kutoka Eastlands pale Umoja One, alafu baadaye
Aha.
Mhm.
nikahamia pale kunaitwa Lang'ata, alafu baadaye nikakuja mtaa inaitwa Ongata Rongai.
Kwa hivyo mjini umepatembea.
Nimetembea mjini. Mimi ni mtu nimezaliwa tu Nairobi hapa,
Aha.
Mhm.
saizi naishi Ongata Rongai.
Mhm.
Wow.
Stamina anafanya vitu vingi. Of course kama ulivyosema ushauri hasa inapokuja masuala ya mahusiano na ndoa, right?
Yes.
Lakini pia vile vile unafanya usanii.
Yeah.
Tukiongelea ni kipi ambacho kilianza ushauri ambao unaofanya, mi uko heavy sana kwenye TikTok pale, na check video zako.
Yes.
So ni kipi ambacho kilianza, ni kuimba ama ni hii ambayo ya ushauri?
Okay, ile kitu ilifanyika kwanza, mi ni mtu nilizaliwa nikapata niko na hiyo talanta ya kuimba.
Mhm.
Nilipokuwa mtoto mdogo pale, nilikuwa kwa kitanda kabla niamke.
Mhm.
Hizo ni zile siku nilikuwa miaka 4 hapo.
Mm.
Wazazi wangu walikuwa wananiambia sikuwa natoka kitanda kama sijaimba. So
Unaimba nini sasa?
Sababu unaimba nini na wewe ni mdogo?
Hiyo time kwa unaimba nini?
nilikuwa
Mama, mama nipe maziwa.
Aha.
sasa unajua zile wimbo unapata sasa, mzae alikuwa ni kama wimbo fulani, alikuwa na zile santuri.
Aha.
Mm.
Unakumbuka kitambo ilikuwa mimi ni mtu niko born in the 80s.
Aha.
So kulikuwa na hiyo wakati mzee alikuwa anacheza hiyo kinanda, akina Bob Marley, akina
Oh.
Mhm.
Michael Jackson. So unajua unaweza pata ile tune. So I used to sing along hata kama sikuwa najua hizo words.
Mhm. Yeah.
Mhm.
So I started, nilianza hiyo interest yangu kutoka hiyo siku.
Mhm.
Mhm.
Then nikaingia primary pale, nikapata nimeingia music club, secondary pale Dagoretti High School.
Mhm.
Mhm.
Nilikuwa na ule msanii anaitwa Waire pia. Waire ndo aliniambia.
Mhm.
Wapi alikwambia?
Were mmoja huyo.
Waire moja.
Aha.
Alikuwa mbele yangu na kama ko kidato cha tatu, mimi nilikuwa kidato cha kwanza.
Mmesoma pamoja?
Oh.
Shule moja?
Tulikuwa pamoja, shule moja.
Wapi huko?
So yeye ndo alikuja akaniambia, mimi nilikuwa drama club, akakuja akaniambia uko na sauti nzuri sana.
Shule gani hiyo? Aha.
Kwa sababu nilikuwaga nimeshinda best second soloist. I was best overall.
Yeye pia Waire pia kwa ameshaanza kuimba.
Waire alikuwa ameanza kuimba imba, ila alikuwa anaimba ile kwa shule shule tu hapo hivyo.
Hiyo hiyo shule tu. Kwa hivyo nyote mmepatana shuleni.
Ah.
Aha.
Sasa akakuja akaniapproach akaniambia uko na talanta,
Mhm.
Mhm.
kuja uingie music club.
Mhm.
Mhm.
So nikamwambia mimi siwezi ingia music club, ilikuwa watu wa masofti pale na mimi nilikuwa bad boy.
Mhm.
Sasa
Oh, wow.
Mhm.
drama club ilikuwa watu wasi wanajielewa, alafu wanaenda kulikuwa na outings mingi, ma functions mob.
Mhm.
Mhm.
So nikamwambia kama unataka niingie music club, I have to be in these two clubs.
Mhm.
So nikapatwa ruhusa nikakuwa in both clubs.
Waire ndo namwambia hivyo.
Si nilimwambia hivyo, ndo alikuwa mwenye music club.
Oh,
Yeye ndo alikuwa chairman.
Oh, yeye ndiye alikuwa leader.
oh.
Yeye ndo alikuwa chairman.
Ehe.
Aha.
So akanikubali
Mhm.
Mhm.
na tena nikapata certificate.
Mhm.
Hapo hivyo kutoka hapo hivyo nationals bado. Kutoka hiyo siku
Mm.
Mhm.
huyo mwenye alikuwa anatufundisha hizo mangoma ngoma pale akaniambia niendelee kufuatilia hiyo talanta yangu.
Mhm.
Mhm.
Kumaliza secondary tukaform group inaitwa Wazanasi.
Mhm.
Kitambo sana.
Mhm.
Tulikuwa tumetoa wimbo inaitwa Assalamu alaikum, alaikum salam, tumeshawasili.
Mm.
Unakumbuka hiyo wimbo kitambo?
Kwa hivyo umekuwa kwenye game kwa muda.
Nimekuwa kwa game bana, lakini I've been on and off, ni ile maisha tu.